Bana, imebidi ujichore kabisa kuonesha msisitizo juu ya hili jambo la leo eh.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Manara hapo usoni. Kwa nini umechora Manara?
Kwa sababu Manara huyu ndo msemaji. Msemaji wa mabingwa. Umeona bwana? Yaani huyu ndo msemaji wa mabingwa, hakuna wa kumpinga.
Inawezekana Manara ndo amekupa mwamsho wa kuja leo hapa uwanjani.
Sasa unadhani kama sio Manara ni nani? Kama sio Manara ni nani? Nimekwambia kwamba Simba hakuna wa kubishana naye. Yaani nimemtaja Manara kwa sababu gani? Huyu ndo msemaji wa mabingwa Tanzania nzima, hakuna.
Mbona kama unatetemeka mzee, unajiamini asilimia ngapi kupata ushindi leo?
Tumecheza na Al Ahly tumepiga. Tumepiga na Vita tumepiga. Tumecheza na Elimeleki tumepiga. Yanga ni nani?
Huu ni mtanange wa watani, lakini wanaweza wakapindua meza leo Yanga.
Moja. Yanga wanataka draw, leo hatutoe draw. Hatutoe draw. Umemwona huyo? Ni nani?
Chama huyo.
Sasa huyu ndo shughuli kabisa.
Oh, Chama anamaliza shughuli leo.
Chama Miquissone wanaua. Nisikie nikwambie, tunaweza tusimtumie Chama tukamtumia tu nani? Onyango. Onyango tutataka waua Yanga.
Ah, anaosema kweli jamaa.
Ni kweli kabisa, tunamtumia beki wetu Onyango ndo anamaliza kila kitu na ndo beki wetu tunayemtegemea. Sasa hivi Onyango ndo mfungaji wetu, yani anatoka beki anaenda kumaliza.
Kaizer Chiefs. Kabisa. Sasa kwa nini tuwatumie wachezaji wakubwa kama kina Chama wasumbue?
Kwa inabidi Onyango ndo amalize shughuli ya leo.
Mara kwanza ile draw ya kwanza nani alishinda ile goli? Alishinda Chama Miquissone.
Bana, watani wako pia wamefika hapa uwanjani, unawaambiaje?
Hawana la kusema. Hawana la kusema, matokeo wanayajua. Hawana la kusema. Hatutoi tena draw, nasema tumekoma, hatutoi tena draw. Tunafunga mtu leo.
Ushapiga uzi wako tayari kuingia kwenye uwanja.
Shevchenko mnyama unaitwa.
Bana, huo uzi usije ukavua baadaye ukabaki na kanzu.
Hakuna, mimi Muislamu, tumeanza jana Ijumaa, leo tunamalizia kanzu. Hakuna kitu kama hicho, kivuli kitu hapa. Hakivuli kitu.
Bana, siku tulikuwa tukisubiri ndio hii hapa imefika. Unadhani kitu gani kitaenda kutokea uwanjani?
Mkubwa akosei tena au vipi? Tulishakosea kwa Azamu, sisi tunapiga huyu.
Mkubwa
akosei tena mara mbili. Tulishakosea kwa Azamu, tunakutana nao sisi tunapiga.
Mzee baba, kiwango cha Simba unakijua sasa hivi.
Kiwango hicho cha kwa wao wakikutana na sisi hao kama watoto wadogo au vipi? Kiwango cha wao. Kama unakumbuka msimu uliopita tulitoka sare tukafika mara pili tukawapiga. Na safari hivyo hivyo matokeo yajulikanika. Tukatoka sare tunakuja tunawapiga. No, yani no maneno mengi kusema bwana. Ama bwana kusema kwa anatamba tamba sana, watu kuja kuangalia wako wapo wengi, lakini sisi tunawapiga hapa hapa utaona.
Jamaa anasema no maneno mengi, na sisi hatuna maneno mengi. Tunachokifanya ni kuongea na mashabiki ambao wana timu zao na wanafahamu viwango vya timu zao, watatuambia ambacho wanakitegemea leo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kumbuka ni ule mpambano wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga leo tarehe 8 mwezi wa 5. Hali ya uwanjani ikionekana kuwa shwari kabisa, kila kitu kikiwa kimepangwa na katika ulinzi mkubwa. Okay. Bila shaka hii itakuwa ni kapo. Inakuwaje bro?
Shwari, mambo vipi?
Bana, hii ni kapo eh? Bana, kitu kizuri sana inaonekana Simba alafu mama Yanga pale. Mama Yanga. Mama, habari? Uko vizuri?
Vizuri.
Unajisikiaje leo? Naona mmekuja wawili kabisa alafu Simba na Yanga.
Yes.
Hii picha inaweza ikawa inamaanisha kitakachotokea leo kwamba Simba leo anamoa Yanga.
Shinda. Yanga anashinda.
Yanga anashinda. Wakati mnatoka nyumbani mlikuwa katika mabishano pengine kujua atakayeshinda nani leo?
Hamna, hawa ni majirani, tumekutana njiani.
Okay. Kipi kinakupa ujasiri bwana kwamba Yanga leo itashinda?
Timu yangu iko vizuri.
Okay. Ushachukua tiketi yako?
Yes, yep.
Sawa.